Utopolo.
Unajua kwa nini nafanya hivi? Unajua wale masharobaro wanafanyaga hivi. Yaani kwamba yuko mbrimbring, ndio maana unaona mimi muda wote nafanya fanya hivi. Yaani niko mbrimbring, hakika nimeng'ara. Yaani rais wa wote Tanzania, yaani ukiambiwa kwamba rais wa wote Tanzania na ng'ala na ng'ala ng'ala kweli. Na sio na ng'ala ng'ala hivi hivi. Yanga kwa kweli anayetengeneza naye buni jezi ya Yanga moja kwa moja peponi. Yaani apite hata kona yoyote yani. Hakika. Hebu angalia kwanza. Yaani nikienda zangu mtaani nikasema kwamba nimepata mchumba naenda kuoa. Yaani nikifika huko napewa mke bure. Kwa sababu nimevaa golden denifu. Yaani sasa hivi hata shida zimenishika, nasema weka shida chini, naenda benki kukopa pesa. Sihitaji barua ya mjumbe, ya mwenyekiti, sijui ya baraza la kutoka wapi. Yaani moja kwa moja napata mkopo. Kwa sababu unajua wale benki wanachoangaliaga kwanza, mtu wewe upo mblimbling. Vitu ulivyovaa mwilini kwanza, je, vina hadhi na pesa unaokopa? Kama nikienda namna hii, alafu jezi imezinduliwa, Ikulu ina dhamana ya marais watatu. Kwa nini sipate mkopo ndugu zangu? Napata mkopo faster, na ndio maana naambia hata mashabiki huko waliko huko. Yaani jezi kwamba tayari zishazinduliwa. Sasa ili niwashtue waliolala kwamba jezi ipo tayari kwenye klabu ya Yanga. Unakiona hiki? Nawashtua sasa kwamba jezi tayari ipo makao makuu ya Yanga. Na ukiona makao makuu Yanga mbali, kama unakaa Kigamboni nenda kwenye uongozi pale kwenye ofisi za GSM pale Posta. Unaona bana, unajipatia jezi yako original. Usiende mtaani. Safari hii Yanga amejipanga, ameleta mzigo wa kutosha. Hakuna kupangana foleni kama kipindi kile. Kipindi kile ukienda humo moto humo, jezi watu wameshazichukua zipo huko, watu wanakupiga 70, watu wanakupiga. Lakini sasa hivi ukija makao makuu ya Yanga 35 pap, na kama itazidi 40,000 pap. Sasa hata kama unatoa 40,000 usisikitike. Kwanza angalia jezi ulioivaa ya golden denifu, yani ni madhahabu matupu. Unaona bana?
Ndugu yangu Utopolo umewaka. Yaani katika siku zote ambazo mimi Utopolo toka nimfahamu, leo umewaka ndugu yangu.
Nimekwambia na anayenipendezesha mimi. Unajua sasa hivi mimi na masponsa wengi baada ya kutoka yule mwamba.
Na hela. Maokoto lile.
Baada ya kutoka kwa mwamba Vivan Boy aka Chui, sasa hivi kuna mwamba mwingine nimempata.
Kupa hela. Kidogo. Rayvanny siku nilikupa kama kiasi gani cha fedha?
Mama, yule mwamba alinitupia mzigo, nimeenda kwa sababu 550,000.
Rayvanny.
550,000. Sasa leo hii nimetoka pande za Majohe kule, kuna mwamba mmoja mwanachama wa Yanga.
Mbona Rayvanny ana hela sana eh?
Yule mwamba yani yuko mmoja tu duniani hapa, ila sasa hivi kaongezeka mwingine. Kuna mwamba mmoja anaitwa Leonard Likadi. Huyu ni mwanachama wa Yanga, yuko pande za Morogoro kule. Huyu ndio alonifanya mimi nimeamka pande za Majohe kule. Akaniambia, mwananchi, mimi nakukubali sana, sitaki uwaze na jezi ya zamani, nataka uje na kitu ngali ngali. Ngoja nikutupie. Baba kanitupia 100,000 jana. Anakwambia nenda kachukue jezi. Baba ndio maana unaona na mbling mbling mbling. Ananiambia mechi zote za mikwani. Eh bwana, hakuna mechi nitakayokosa. Eh bwana, ndio maana unaona mimi nikwambia navutia sasa hivi mimi. Haya mambo yote wafadhili wangu ni bwana, pepo anaiona mbinguni. Leonard. Unajua nani huyo? Leonard Likadi ndio alonifanya mimi ning'are mjini.
Kidogo Utopolo. Utopolo, hivi una mke?
Nani mimi? Jamani, umri huu jamani, unasema una watoto wangapi? Unauliza na mke. Wewe sema baba, sasa sikilizeni.
Unaweza kuwa na watoto lakini mke hauna.
Unajua nyinyi waandishi wa habari, mimi na mke kama uamini, maana sitakagi mbambamba.
Na mke.
Rais wa wote Tanzania anakaa pande za Majohe kule. Namba yangu unao, nipigie simu njoo nyumbani. Usipomkuta mtu na kuchotea zile hela za Leonard Lekadi na kuchotea hela za Vivani Boy. 100,000 anakupa usipomkuta mke mbale. Mimi natamba mjini, nimekuambia mimi sasa hivi na masponsa, mimi natamba mjini sasa hivi mimi.
Utopolo. Mambo mazuri sasa hivi.
Yaani sasa hivi hata nikimwekea kipepsi mtu akienda kuchaki polisi, baba mimi na sasa hivi na wadhamini mimi akina Leonard wananidhamini mimi, wananitoa fast tu. Ndio maana nimekuambia mimi miaka ya nyuma nyewe mlikuwa mashahidi. Jezi ikitoka hapa nakuja kuivaa karibu mwishoni mwa msimu, lakini sasa hivi unaona kitu kikitoka bana mimi nimeshati. Sasa hivi ni hela zipo, yani mimi sasa hivi kininusa sasa hivi nanukia pesa tu. Yani hapa nimetoka kuchukua jezi ya Yanga kule, lakini unaona sitembei kwa miguu mimi sasa hivi nachagua mwenyewe, sijui nikachukue boda boda mpaka Majohe. Hii hapa nitakuwa nakunywa juice. Ndio maana nimekuambia mimi rais mimi wa hei wote Tanzania nina masponsa na masponsa wengine na sio wote ni wanachama wa Yanga. Kwa hiyo ndio maana nakwambia Yanga ukiambia ina watu kweli kweli.
Zamani kuna ni jezi ya msimu huu kama imetoka leo, wewe hununue ya msimu huu, ununue
Miaka ya nyuma hali yangu mimi ilikuwa mbaya, rais wa wote Tanzania. Na hata mechi zenyewe za mikoani nyenye mashahidi, sijawahi kukanyaga mechi yoyote mkoani, lakini juzi baada ya Vanny Boy pale kwenye majukwaa pale kunikabidhi ile 500,000 na ushe pale. Ukaniona nipo mkoani Tanga kule, mpaka wanachama kule akashangaa kwamba tangia Yanga ianze kucheza mechi za mikoani hatujawahi kukuona wewe kufanya uje Vanny Boy. Kwa hiyo sasa hivi sasa iwe Mwanza, iwe Kigoma, iwe Arusha, iwe Iringa, bwana iwe Njombe, bwana rais wa wote Tanzania, nikiwa na Golden Ndefu, bwana utanikuta mkoani Tanga, utanikuta sijui, yani kokote mimi natamba. Hii yote kwa sababu ya wafadhili. Yanga ina watu, unaona bana, kama kina Orena Leonard wa Kiberikadi, si ndio wananifanya mimi nang'alang'ala. Mimi nilikuwa navaa jezi mwishoni kabisa huko zishapungua pungua bei, lakini hata ikauzwa 70 pale, baba naenda nachukua pale. Wewe bana, kwa ni jinsi gani kwamba rais wa wote Tanzania naendelea ku bang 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 bang.
Utopolo, tumeona kitu ambacho angefanya mtani wako bwana. Ametambulisha mchezaji anaitwa Onana. Wanakuambia huyu ni kifaa kweli kweli. Huyu jamaa unaambiwa anafunga magoli hata akiwa benchi. Onana. Lakini pia anaelezwa kwamba kuna chuma kingine ambacho kinashushwa leo. Lakini juzi ikaelezwa kuna mwamba wamemteka kutoka kwenu airport.
Bwana, unajua kuna msemo mmoja unasema ukiwa unacheka unaongeza siku za kuishi. Hivi kati ya Onana ndo nauliza sasa, hao watoto wa Mudi mimi ndo nawauliza sasa. Hivi kati ya Onana na Adebayo alianza kuimba kwenye vinywa na watoto wa Mudi ni nani? Tuulizane ndugu zanguni. Kati ya huyu Onana aliyomtambulisha jana na huyu Adebayo, hivi aloanza kuimbwa kwenye vichwa vya wale watoto wa Mudi nani? Kwa akili zangu nakumbuka kwenye mechi waliocheza Taifa Stars, watoto wa Mudi walikuwa wanamuimbia nani yule? Nani Adebayo pale. Sasa najiuliza sasa mimi mwenyewe jana baada ya kusikia kwamba eti wamemshusha Onana eti badala ya Adebayo. Sasa najiuliza hawa watu wamefuria au la? Ilitakiwa kwanza tushushie yule nani yule Adebayo, afu ndo atuletee huyo Onana. Lakini kama wamechemka kwa Adebayo, wamerudi huku kwa Onana, pesa hamna. Yaani wale pesa hawana, maskini wa Mungu, hela za kuungaunga.
Wanakwambia Onana mmoja sasa na kina Mayele 9.
Ndugu zanguni, kwa duniani hapo najua mdomo kuongea ni bure.
Eti Mayele 9.
Simbilisi hawa hawa hata kwenye msimu uliopita walimleta sawadogo hapo, wakasema bonge la mchezaji. Mwisho wa siku kalukaluka, mwisho wa siku amempa barua kwa unasema kwamba ondoka. Yule bwana kawapeleka kafu kule. Pesa imeunguruma, amemrudisha tena papo, yule bwana akashalipa pesa kule. Huyo sawadogo alikuwa anatupiga kelele. Sasa huyo Onana kwa kirefu cha Onana, yani Onana na matoto tundu, hamna kitu mle. Bwana mimi nashusha vyuma. Bwana usije ukashangaa siku mbili Yanga sipo Malawi kule, imealikwa na rais wa Malawi. Ndio ukitaka kujua kwamba tofauti wa Yanga na wale watoto wa Mudi, angalia kwanza. Mimi nimealikwa na rais wa Malawi na nimeenda kuzindua jezi ndani ya ikulu ya Malawi na marais watatu. Alafu wao wanakuja wanamtambulisha Onana. Sasa Onana nikimwangalia kwangu mimi, bana nenda najipigia tokea Mungu. Kwangu mimi hawafui dafu. Bwana siku mbili subiri Yanga arudi Malawi kule. Siku ya Jumatatu siku ya kazi, sio kashangaa uwanja wa ndege anateremka nani yule Fernandes.
Nani?
Fernandes.
Acha masiala.
Nimekwambia pesa ndo kila kitu duniani. Kwani Simbilisi walipokuwa wanaimba nyimbo juu ya nani ya Adebayo, mwisho wa siku wanamshusha Onana. Kilichowashinda nini? Pesa, pesa hawana. Kama jeuri kweli. Sisi walikuwa wanatubeza, wanasema kwamba tuwezi kumleta nani Aziz Ki. Mwisho wa siku Aziz Ki katua hapa kwa mabilioni ya pesa na ndege 5 mpaka anatua Tanzania. Sasa na wao sasa tunaomba wamlete huyo kama Aziz Ki. Wakimleta hapa, bwana nimekwambia vyuma ambavyo kwa wanavishusha Simbilisi labda Mirunda, lakini hakuna cha vyuma pale. Pesa wana kwanza ushamsikia Mohamed, kwa sababu walikuwa wanatoa pesa ndani ya watoto wa Mudi ni Mudi. Haya Mudi wewe unamsikia sasa hivi na mpaka nchini hapa kashahama. Sasa kama kashahama, je, anasajili wachezaji nani na pesa anazitoa wapi? Wale watabaki kuwa ni watoto, na yule mwenyekiti wao si Mangungu, si Mangunguli, si Mangangala, yule atabaki kuwa na Mangangala tu. Lakini kuifikia level ya Yanga tunasema watasubiri sana. Yaani watasubiri sana, haki ya Mungu, watasota sana. Kwanza wanaposema amesajili, unajua hata Tanzania hii kuna usajili aina nyingi, na sio Tanzania tu, barani Afrika kote kuna usajili aina nyingi. Mtu mwingine anaweza kuwa anasajili hata laini za simu, lakini akaita nini? Ni usajili. Kusajili nasajili mimi ndugu yangu, mimi nasajili, angalia kwenye msimu uliopita. Bado ndio ile ya shirikisho tupu tupu nimeenda kutolewa kwenye nini? Kwenye sheria sio za kanuni sijui ndio nimeenda kutolewa. Haya, Simbilisi alichokibeba msimu nini? Alichokibeba nini? Mimi nimevuna makombe, yeye kavuna kelele. Unaona utofauti huo sasa? Sasa kama uamini, ngao jamii wanapeleka Tanga kule. Bwana, si mwezi ujao inaanza. Sasa tunataka twende tukaonyeshane kazi kule.
Bwana Mapolo, kuna mchezaji bwana, nasikia mtani wako kamchukua mdomoni kwenu bwana airport.
Bwana, huyo mchezaji ambaye unamzungumza
Nasikia viongozi walienda pale airport pale, watu wa Yanga kumpokea. Nasikia akapitia mtu mmoja akampeleka Terminal 2, amemkimbiza.
Bwana, Simbilisi kama amempokonya mchezaji wa Yanga, haki ya Mungu wakinio kila mwana Simbilisi, yani kimuona pale kasharipotiwa tayari. Ndio maana nimekwambia ili uamini kabisa mchezaji yupo ndani ya klabu, hakikisha kwanza na mchezaji yule kakamata wino, yupo makao makuu ya klabu au kwenye au yupo na rais wa klabu. Huyo mchezaji amesema mmetupokonya. Mimi juzi nimemwona anafanyia vipimo tena engineer akiwa pembeni. Sasa sielewi mchezaji gani ambao ametupokonya sisi. Kwa sababu huyo mchezaji ambao anamzungumzia wao juzi anafanywa vipimo, Engineer Hersi yuko pembeni. Na mpaka kwa Engineer Hersi akasema ogopa matapeli. Yanga unavyoiona Yanga sasa na nembo ya taifa. Je, nembo ya taifa waga inauzwa? Na ndio maana mchezaji yote akitoka nje akija kutua ndani ya Yanga, hiyo inaitwa ni nembo ya taifa. Je, nembo ya taifa waga inaibiwa? Sasa nenda kaibe twiga uone kama hujafungwa. Kwa hiyo Yanga ni kama nembo ya twiga, nembo ya taifa, yani twiga. Unaona bana? Sasa hao wanaopiga kelele, nikimwona mchezaji yoyote zaidi ya Onana, kila mwana Simbilisi naomba nidai 100,000 moja.
Acha masiara yote.
Nimesema hivi ndugu zangu, dama Tanzania sipo hii. Na kesho kutwa inaanza nani?
Kwani hujaona tajiri wao walivyosema? Akwambia wana Simba mtafurahi mwaka huu.
Bwana, Mangunguri wakati anaingia madarakani alisema kwamba sasa vilio wana Simbilisi sasa basi.
Tajiri kapania.
Bwana, msimu ulioanza uko wapi? Waulize walichokivuna pale. Hata kiatu chenyewe shukuru TFF wamewapa pale, lakini kiatu kile kilikuwa kinakuja kwa Fiston Kalala Mayele aka Benzema wa Kongo. Mtu mwenyewe anaitwa Benzema wa Kongo. Ndio maana nimekwambia Jumatatu tukutane airport pale, Fernandes anatua Yanga. Unaona bana? Sasa wewe mwenyewe Simbilisi wasikuumize kichwa. Wakikwambia bwana angalia kifaa hicho. Waulize swali dogo tu. Waulize hivi kati ya Adebayo na Onana aloanza kuimbwa midomoni wa watoto wa Mudi yupi? Baba wakikujibu ndio chukua 100,000 nyumbani kule. Nimekwambia tuna baba, yani Simbilisi hata sasa hivi tukaenda kwenye jengo lao naweza nikawapa advance 20,000.
Hela zipo.
Wakinionyesha huyo mchezaji ambao amempola kutoka Yanga, nimesema nawapa advance.
Kwani ile hela hujamaliza toka bado ipo?
Nimekwambia hiyo hela ya Vivan Boy, mwamba alinigia pesa nyingi. Kama nilivyokueleza sasa hivi kashapatikana mwamba mwingine kutoka Morogoro pale. Anaitwa Leonard Likada. Ndio maana nimekwambia Simbilisi kama wana utofauti zaidi ya huyo nani Onana. Naomba sasa hivi niwape advance. Nimekwambia wana mchezaji mmoja tu ambaye anaitwa Onana. Hawana mchezaji yoyote walompola Yanga. Na sio Onana. Wakati wa tupo pale kwa Benjamin Mkapa kwenye mechi ya Taifa Stars.
Toka Rwanda yule unaambiwa ndio.
Nimesema hivi kwa watu wa